Hello, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Nick, niko hapa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, na kama ilivyo kawaida nimekuwa ninakuletea jumbe mbalimbali za neno la Mungu, mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi pia na uponyaji. Basi leo tena Mungu amenipa nafasi tena kukuletea ujumbe mfupi kwa ajili yako, naamini utakubariki sana. Basi pale ulipo, nataka niombe kwanza kabla sija kuambia ninazungumza nini na wewe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya kila anayesikia sauti hii. Asante kwa ajili ya kila ambaye ananitazama. Katika jina la Yesu Kristo, ninakukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, jifunue kwake tena. Weka maarifa uliyokusudia kwenye moyo wake yatakayomsaidia kwa ajili ya maisha yake ya sasa na maisha ya baadaye, katika jina la Yesu Kristo. Basi pale ulipo unaweza ukasema amen. Basi leo nataka niseme na wewe ujumbe ambao una kichwa kinasema macho ya imani. Nataka tu nizungumze na wewe kuhusiana na macho ya imani, macho ya imani, macho ya imani. Na utanielewa vizuri ninapozungumza kuhusu macho ya imani ukisikiliza ufafanuzi ambao nitakupa. Kuna jambo ambalo nimelitafakari kwenye swala la zima la watu kufanya machaguo. Watu kufanya machaguo, machaguo ya wapi pa kuishi, machaguo ya nani wa kuambatana naye, machaguo ya wapi pa kwenda, ya wapi pa kukaa, machaguo mbalimbali. Katika kutafakari kwangu nimekuja kugundua ya kwamba kuna kitu kinachoitwa macho ya imani yanaweza yakakusaidia vizuri zaidi katika kufanya machaguo. Na ukiona mtu amefanya chaguo fulani alafu baadaye lile chaguo likamgharimu, manake hakuwa na macho ya imani. Naposema macho ya imani nakuwa nazungumza nini? Nakuwa namaanisha kwamba unakuwa unaona kilichoko mbele, unaona kilichoko nyuma ya pazia, kwa Kiswahili rahisi. Unaona kilichoko nyuma ya pazia, au unakiona kilichoko baadaye, unakiona kile kitakachotokea kabla hakijaja. Unaona yale ambayo hayajakuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Hayo ndiyo macho ya imani ambayo ninataka kuyazungumzia. Sasa yanakusaidiaje kwenye machaguo? Kabla sijakufafanulia yanakusaidiaje kwenye machaguo, nataka nikupe habari ambayo umewahi kuisoma, habari ambayo inawahusu ndugu wawili. Na kama tunavyofahamu kwamba kuna mtu kwenye maandiko anaitwa Ibrahim, na Ibrahim alikuwa na ndugu zake, na alipokuwa na ndugu zake, alipoambiwa aondoke nyumbani aende mahali ambapo Mungu anamuongoza na asipajue ni wapi, Biblia inasema aliondoka na watu kadhaa, na akiwepo ndugu yake anayeitwa Lutu. Lutu sio Lutu yule wa kwenye kitabu cha Ruthu, Lutu yule wa LA, LU, Lutu. Sasa akaondoka naye. Sasa maandiko yanasema wakafika mahali ambapo walikuwa wakae, lakini kwa sababu walikuwa na mifugo mingi, kwa sababu walikuwa wana mali nyingi, ikatokea hata wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Lutu wakawa wanagombana, manake sasa wanashindwa namna gani ya kuishi vizuri. Sasa kilichotokea, Biblia inasema kwamba wakaona pale mali zao zimeshakuwa nyingi na pale wanapokaa hapawatoshi. Kwa hiyo ikabidi wafanye mchakato, na Ibrahim kwa sababu yeye ni mzee, ni mtu mzima kwa Lutu, yeye ni kwa undugu, yeye ni baba kwa Lutu. Kwa hiyo ikabidi wafanye, atoe hekima, wafanyeje ili waweze kuishi. Na hekima ambayo aliitoa, alisemaje? Alimwambia Lutu kwamba chagua mahali, chagua mahali. Hilo ndio jambo ambalo nilikuwa nataka nikuonyeshe. Chagua mahali, chagua sehemu ambayo unahisi au unaona kwamba wewe utaishi vizuri na utaishi wewe na mifugo yako. Kwa sababu gani? Sisi ni ndugu, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kugombana. Wewe chagua. Andiko anasema kwamba Lutu wakati anafanya machaguo yake akaliona bonde. Akaliona bonde ambalo ni zuri. Kimsingi lilikuwa ni zuri kwa sababu lilikuwa linavutia, linaonekana lina maji, lakini pia lina kijani, lina mahali ambapo yeye anaona anaweza Akaweka mifugo yake na mifugo yake ikapata malisho, akanywa maji, wakanywa maji na maisha yakaenda. Kwa lile bonde lilikuwa linamvutia sana, na yeye ndio akalichagua, na maandiko anasema akachagua mpaka kuelekea eneo la Sodoma, mpaka eneo la Sodoma. Lakini Lutu yeye hakuwa anajua nini kinakuja kutokea baadaye kwenye hayo mazingira. Sasa mzee Ibrahim alimwambia Lutu kwamba sehemu utakayochagua wewe, mimi nitachagua sehemu nyingine tofauti na hiyo. Sasa angalia, hao watu wawili wote walifanya machaguo. Lakini chaguo la Lutu lilikuwa ni eneo ambalo linavutia sana, lina maji, lina chakula, linaonekana liko vizuri, na akaenda. Ibrahim akasema mimi sitakufuata, mimi nitachagua eneo lingine. Na alichagua eneo ambalo linaonekana ni kavu, ni kame, limekauka. Kimsingi tunaweza tukasema ni kama eneo ambalo halifai kiuchumi, kiuchumi hali yake ni ngumu sana. Lakini baada ya muda sasa, baada ya muda kupita, ndio ikaja kuonekana sasa ni nani ambaye alifanya machaguo ya hekima, nani alikuwa na macho ya imani, nani alikuwa anaona baadaye, nani alikuwa anaona hiyo kesho, nani alikuwa anaona baadaye. Maandiko yanasema hivi, baadaye sasa Biblia inasema kwanza watu wa Sodoma walikuwa ni watu wabaya sana, walikuwa ni watu wabaya sana. Kwa hiyo eneo ambalo Lutu alichagua, watu wake wakawa watu wabaya sana. Na maandiko yanavyosema kwamba ni wabaya, maana yake walikuwa ni watu wabaya. Lakini jambo lingine ambalo Biblia inazungumza ni kwamba ilikuja kutokea vita katika huku eneo ambalo Lutu alikuwa amechagua. Alivyotokea ile vita, Lutu mwenyewe akatekwa. Alipotekwa baadaye Ibrahim ndo alikuja kumuokoa ndugu yake. Alikuja kumuokoa ndugu yake na watu wake walikuja kumuokoa, alikuja kumuokoa Lutu. Sasa nini ninachotaka kusema ni kwamba kama Lutu angekuwa anaona, angekuwa na macho ya imani, bila shaka asingechagua lile eneo ambalo alichagua. Angekuwa anaona kwamba kuna vita hapo baadaye, angekuwa anaona kwamba watu wake watakuwa ni watu wabaya sana, asingechagua hilo eneo alilochagua. Lakini kwa nini alichagua? Kwa sababu lilikuwa linavutia, kwa sababu lilikuwa ni zuri, lilikuwa linamfaa kwa majira yale. Lakini kimsingi mzee Ibrahim kama vile angekuwa haoni baadaye, pengine yeye angesema haraka sana kwamba ninachagua huku kwa sababu wewe ni mdogo, mimi ninachagua huku, wewe nenda upande huu. Lakini alimpa nafasi Lutu, na Lutu hakutazama kwa macho ya imani. Sasa hiki kitu kinawapata pia watu wengi sana. Unajua kuna watu ambao unawaona sasa, lakini hawatakuwa hivyo miaka 5 ijayo. Kuna mahali ambapo unapaona sasa hapatakuwa hivyo miaka 5 ijayo. Ujue kuna mtu unamdharau, kuna mtu unamuona hafai vile alivyo, au unamkataa vile alivyo, kwa sababu unaangalia vile alivyo kwamba havutii, hana kitu na hafai. Lakini kama hujui miaka 5 ijayo atakuwa nani, miaka 5 ijayo atakuwaje. Nazungumzia tu miaka 5, lakini nasema baadaye. Macho ya imani peke yake ndio yanaweza yakakufanya uambatane na mtu hata kama hana kitu, ukiwa natumaini kwamba siku moja atabadilika, siku moja atakuwa mtu wa maana. Kuna watu wengi sana wamewakataa watu kwa vile hawana kitu sasa. Okay? Kwa vile hawana kitu sasa. Na kuna watu ambao upo nao kwenye level moja, kwenye kiwango kimoja, na usijue kwamba baadaye wao watakuja kuwa nani. Kwa mfano, wale wafungwa walikuwa wamefungwa na Yusufu pale gerezani, hawakuangalia, hawakujua kwamba Yusufu atakuja kuwa nani. Sasa kama wangejua, wangetafuta namna gani ya kuambatana naye, wangetafuta namna gani. Pengine wengine walikuwa wanamuona kwamba ni mfungwa mwenzetu, pengine wengine walikuwa wanaona kwamba au jamaa na yeye ni kama sisi tu, na yeye ni kibaka kama sisi, na yeye ni hana jipya, hata hatutusaidie nini? Ndio ile watu wanasema wewe utaniambia nini au utanisaidiaje? Utanisaidia kitu gani? Sasa hawa watu wafungwa, Yusufu baadaye anakuja kuwa mtu mkubwa, anakuja kuwa waziri mkuu. Kuna watu ambao upo nao kiwango kimoja, lakini usipogundua au usipoangalia kwa jicho la imani utawafikiri ni wenzako wenzako. Kumbe hao baadaye ndio ambao ukiambatana nao watakuvuta juu.
Kumbe ndio watakuja kukusaidia baadaye. Sasa wewe kwa kukosa macho ya imani unawaona ni wenzako wenzako, wengine unawadharau, wengine unawafukuza huko. Na ile misemo ya watu siku hizi wanasema una delete toxic people, wanasema watu wasiokusaidia unawaondoa kwenye maisha yako haraka. Sio kila mtu ambaye akusaidii leo basi hata kusaidia milele. Kuna watu ambao ukiambatana nao leo, miaka mingi baadaye ukiwatazama kwa jicho la imani, kwa macho ya imani, miaka mingi baadaye ni watu wakuu, watu wengine kabisa ambao wanaweza kukusaidia. Lakini kinyume chake pia, upande wa pili pia, kuna watu ambao hawana chochote sasa hivi unavyowatazama hawana chochote. No, sorry. Kuna watu ambao sasa hivi unavyowatazama wana kila kitu, au unaona kabisa kama vile wanafaa, wanavutia. Wale ambao mnachagua wenzi, mnaochagua wenzi pia mnaangalia pia, mkitumia macho ya imani itakusaidia vizuri. Kuna watu ambao unaona kabisa ana kila kitu na anafaa, lakini unapoambatana naye kwa sababu ya vitu vyake vimekuvutia, hujui miaka 5 ijayo atakuwaje, hujui miaka 10 ijayo atakuwaje. Utajikuta kwamba imekugharimu sana, kwani uliangalia ukuangalia kwa jicho la imani. Ni sahihi, inawezekana sehemu ikawa inavutia na ikawa ni salama na ikawa ni nzuri, na kwa jicho la imani ikaja kuwa nzuri zaidi hapo baadaye. Lakini ninachotaka kukuonyesha hapa ni kwamba hatufanyi machaguo kwa kutazama tu kwa nje. Hatufanyi machaguo kwa kutazama tu kwa nje. Hatufanyi machaguo kwa kutazama tu kule kuvutiwa kwa nje. Tunatakiwa kuwa na macho ya imani kwamba kuna baadaye, kuna baadaye. Macho ya imani yanakuonyesha nyuma ya pazia. Huyu mtu ni mzuri sasa, baadaye sio mtu mzuri. Hapa mahali ni pazuri sasa, baadaye sio mahali pazuri. Hapa mahali panafaa, pana chakula, pana kila kitu, lakini baadaye kumbe hakuna kitu. Nikupe mfano mmoja mzuri, mfano mwingine mzuri, alafu wa mwisho, alafu nitakwambia nitahitimisha. Mfano mzuri wa mwisho. Unakumbuka habari za kwenye kitabu cha Ruthu sasa. Yule mzee Elimeleki akiwa na mke wake Naomi na watoto wao Maloni na Kilioni. Biblia inasema kulikuwa kuna njaa katika nchi ya Bethlehem ya Yuda. Sawa? Kulipokuwa na njaa, Biblia inasema Elimeleki akaona sasa akimbilie nchi inayoitwa Moabu. Kwa nini? Kwa sababu Moabu kulikuwa kuna chakula cha kutosha. Moabu kulikuwa kuna vutia, kulikuwa ni kuzuri. Na asijue kwamba Moabu ni nchi ambayo ilikuwa imekataliwa na Mungu, ilikuwa imelaaniwa, sawa? Sasa yeye akaenda, alipoona kuna chakula, alipoona kuna vutia, akaona okay, kuliko kukaa na njaa Bethlehem ya Yuda, bora kuondoka na familia yangu. Akaenda kule, akafa yeye, wakafa watoto wake Maloni na Kilioni. Lakini bahati nzuri watoto wake, sijui bahati nzuri niseme, watoto wake Maloni na Kilioni walikuwa wameoa wanawake wa Moabu. Mmoja alimuoa mwanamke anaitwa Orpa na wa pili alimuoa mwanamke anaitwa Ruthu, ambaye tunasoma kitabu chake. Sasa nini kinatokea baadaye? Naomi anakuja kusikia watu wa Bethlehem wamekumbukwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Bethlehem ilikuwa ni mahali ambapo Bwana amepandaa kwa ajili ya kuwapa watu wake chakula. Ni nyumba ya chakula. Ni nyumba ya chakula. Kama unafanya vizuri mahesabu utakuja kugundua na Yesu alizaliwa Bethlehem ya Yuda. Maandiko anasema. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni chakula cha uzima. Yesu ni mkate wa uzima. Kama Yesu ni chakula cha uzima na mkate wa uzima, ilitakiwa azaliwe Bethlehem. Kwa hiyo ilikuwa ni nyumba ya chakula iliyoandaliwa kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna njaa, mzee Elimeleki kama angetumia macho ya imani, maanake asingetazama njaa ya kipindi kile, angeangalia kwanza kwamba hapa ni mahali ambapo Mungu amepatenga kwa ajili ya kuleta chakula. Kwa kama kuna njaa sasa, maanake Mungu yuko tayari kuleta chakula siku chache zijazo, yuko tayari kuleta chakula miaka michache ijayo. Lakini sio tu hivyo, kule Moabu kungekuwa na chakula alafu hakuna shida ya kiroho, tungemuelewa vizuri mzee Elimeleki. Lakini kulikuwa kuna chakula lakini kuna shida ya kiroho. Kwa macho ya mwili kule Moabu kulikuwa ni kuzuri sana, ambapo panafaa, panavutia, pana kila kitu, lakini kwa macho ya imani, kwa macho ya kiroho hapafai hata kwenda, hapafai hata kukanyaga. Ndio maana sasa akaambulia kifo, akaambulia mauti. Kuna watu ambao waliona pengine kuna kanisa linavutia sana, waliona pengine lina miundombinu mizuri sana, wakafikiri kwamba hapo ndio panafaa. Kumbe sio mahali ambapo kuna chakula cha Mungu, sio mahali ambapo kuna chakula cha kiroho. Wakaenda, manake wakafanya machaguo kwa kutazama kwa nje. Mwisho wa siku vipawa vyao vikafa. Mwisho wa siku ulikuwa unajua kuomba, Kipawa chako, kuomba kwako kukafa, maisha yako ya maombi yakafa. Ndio kama ambavyo mtu mmoja alinitafuta akasema alienda kwenye kanisa moja, alivyoenda baada ya hapo sijui akafanya sala zipi, akafanya namna ipi, akajikuta anaota ndoto za ajabu, kitu ambacho alivyokuja anaota ndoto za ajabu, lakini pia maisha yake ya maombi yakafa. Maisha yake ya maombi yakafa. Kwa hiyo inawezekana kuna mahali ambapo unaweza ukafanya machaguo kwa kutazama macho haya, kwa kutumia macho ya kawaida, aidha hapo mahali ukapadharau, alafu kumbe baadaye Mungu amepandaa hapo kuwe na chakula chako, au mahali hapo akakuvutia, kumbe ndipo ambapo kuna mauti yako. Kwa hiyo cha kufanya sasa, tumia macho ya imani kufanya machaguo. Tumia macho ya imani kufanya machaguo. Nani wa kuambatana naye? Nani ni mwenzi wako? Wapi pa kwenda? Wapi sio pa kwenda? Kanisa lipi la kusali? Wapi usisali? Kwa hiyo macho ya imani yatakusaidia. Mungu akubariki sana. Ujumbe wangu ulikuwa wa siku ya leo ni huo. Mimi ni Mwalimu Nick. Inawezekana ungetamani kuwasiliana na mimi. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu 0712 26 58 56, 0712 26 58 56. Mimi naitwa Mwalimu Nick. Unaweza kutumia tena namba hiyo pia kwa WhatsApp ukanitafuta pale kwa ajili ya jumbe na mafundisho mbalimbali, maombi, ushauri na maombezi pia. Mungu akubariki. Tukutane tena wakati ujao. Amen.